Tunajua mwenyewe hayuko mbali, ako tu area. V8 ndo ile pale. V8 iwezi kaa mbali na mwenyewe. Changamka kijana, enda ubebe hizo gunia kama saba hapo. Ng'ombe ishibe kwa wingi bwana. Wewe nini? Mimi naenda kuoga sasa.
Unajamini
Eh? Nimemaliza kazi, nasikia poa. Sasa ni kupiga shawa, kung'ara, bike kirone. Leo naenda kula supper huko kwa wadosi. Naenda kula supper kwa wadosi na usinifuate. Sitaki driver leo. I don't need.
Ukishiba, na overfeed.
Kama nilikuwa nalewa na najileta, kushiba tu ndio itanishinda.
Kuna kulewa na kuoverfeed.
Ah, mimi
Kulewa ni steam. Kuoverfeed. No, hauna Ni ugonjwa.
ni ugonjwa.
Utaweza kubiu.
We kwenda. Guys. Sawa, ndienda kuthamba bwana. Masani ya ku Shoot, before nioge nitafute pesa, kwani hata niko na pesa? Na we kwanza we umenizoea kunifuatafuata. Ah ah. Siaka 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 siaka. Guys, watu wa bed sita hii si yenu. Hamwezi elewa. Watu wa bed sita hamwezi elewa. Nimechoka. Moshi nayo. Ndiyo maji yangu ya kushawa. Nataka niende nikashawa. Hapa hivi moshi jo. But this is the beautiful things that make life amazing. Eh? Unajua saa zingine huko Nairobi tunakaa Mungu ametubariki na amenities mpaka tunasahau where we come from. We left home to change home. Si ndio? Ndio maana mnafaa mna subscribe, mkifollow, mkishare, mkilike, mkicomment. Asanti for taking your time to watch this video. I love you. God loves you too. Mazee, thank you for the support. Nawapenda. Wacha mi niende nikaoge. Unaona venye bata zimefyeka mandizi. Hadi naona tu niitolee hii mandizi yote nikatekate niwapatie. Ndio na mimi ikifika ni saa ya kukimbizana na hizo bata zisianze kusikia vibaya. Si unaona mimi zikikula ndizi yangu zisikii vibaya. Ikifika pia ni time yake zisikae ni kazi zinataka kusikia vibaya bana. Mambo Kwaje?
Poa sana. Niko poa.
Karibu.
Asante. Nimesema hebu nipitie hapa nikumsalimie.
Mimi niko hapa hivi nachemsha maji ya kuoga jo. Nani amekupiga jicho twende tumuue?
Ah, hii.
Ama uliumwa na nyuki? Nini ili happen? Pole.
Nishakuwa ni eti. Mimi kulikuanga hivi nikiwa shule. Kuenda shule sijui hata nini ilinipata. Kulikuanga on Sunday, mimi nikaangukanga. Nikajikuta niko nyumbani. Kuenda shule, mwalimu ananiambia sijui niende niambie wanafunzi pole, niende niambie walimu wote pole, niende niambie principal pole na deputy pole. Ai, mimi nikamwambia hiyo nayo ndio siwezi.
Ulianguka shule, kuamka ukajipata nyumbani.
Eh.
Alafu kuamka unaambiwa apologize.
Eh, kama wewe saa hii ukiugua hapo kwani unajijua hata
Sasa wanasema ulifanya nini ndio useme pole?
Anasema yani si nilifanya wanafunzi wakakosa kusoma hiyo time.
Ulikuwa maji? Ulikuwa maji?
Ah ah. Hata sikuwa vibaya sana ndivyo nilikuwa naambiwa.
Ah, hao wako na maneno.
Nikaambiwa sijui ni apologize. Mi nikamwambia hiyo nayo ndio siwezi.
Ngumu kile.
Ku apologize ndio siwezi mimi.
Wakasemaje?
Nikaambiwa lazima uapologize. Nikaambiwa hata sijui unaongea vibaya. Mtu kama wewe ndio unakataa kuapologize. Ukisikia kuchukua vitu zako uchukue uende. Nikamwambia nitoleeni vitu zangu, nitoleeni box zangu na kila kitu.
Na ukachukua na ukaenda.
Wakakataa. Wakaniambia ni mzazi atachukua. Mimi tukaenda na mimi mamangu akaniambia wameongea na deputy. Kwenda shule, he, deputy bado anarudia ile maneno apologize. Mi nikawambia hiyo nayo ndio siwezi apologize. Nikawambia mio ne, kusema sorry.
Alafu una apologize kitu yenye ulifanya kama uko half dead, hata ujielewi. Wewe ndio hata unafaa kuwa na apologize.
Mi nikawambia siwezi hiyo nayo. Nikaambia hata deputy akasema hata uko na mwili ya kuelewa unaweza Nje na ukaolewe wewe.
Si angesema tu hivyo kuanzia kitambo, kwani alikuwa na maneno?
Mamangu naye akasema bado umefikisha. Nikamwambia haina shida, nitaolewa tu. Nikatoka shule tukaenda nyumbani na mamangu. Ilikuwanga on Monday. Kufika nyumbani, nikakaa nikapeleka maziwa kwenye tunapelekanga, kurudi jioni. We, nakwambia nilichapwa
Na madhako.
na babangu, hata si mamangu. Nikachapwa, nikachapwa, nikachapwa. Nikamwambia njoo mmenichapa. Nikawaandikia barua nikamwambia hizo nguo nilikuwa navaa hata nyinyi mnaweza vaa. Ndio huko mimi sisomi.
Mwende msome.
Mimi sisomi tena kama ndivyo maisha iko hivyo. Akaniambia haina shida, ukisikia kutoka utoke. Akaniambia lakini
Venye wanaambianga mtu ukitoka usiwahi rudi.
Usiwahi rudi. Na tu juzi juzi wamenikasirisha tu hivyo, nikatoka nikaenda kwa aunti yangu Mutunguru. Ndo wamekuja kunipigia huko. Saa hii nimeamua naenda tu hivyo. Hata Melody aliendanga ndivyo niliwaambia.
Na hawaja kutafuta kuanzia hiyo time?
Hawajanitafuta. Wakanjana. Na hata sitaki wanitafute. Nataka kuenda nikiendanga.
Watakutafuta.
Hawezi.
Kwani ndio walikugonga hiyo macho hivyo?
Eh.
Eh, walikuwa wamekuamulia wazee.
Hata imepona, ilikuwa hivi.
Ilikuwa imefungana.
Ilikuwa imefungana.
Pole mazi.
Nishapoa, nikakuja tu hivi juzi juzi nikapakwa dawa hapo.
Hapa juu kwa tembe.
Kwa mwingine nakuanga na duka hapa akanisaidia na kandawa. Nikapaka.
Ni sawa tu.
Nimeamua nataka kuenda, watu wanitafute.
So unataka kuenda wapi?
Mimi nataka, niliwaambia afadhali, unajua mimi bado hii holiday nilikuanga nimekunywa dawa juu yao. Nikakataa kufa juu yao. Nikawaambia sasa badala nijiwe nikuwa kwa mikono yangu, hebu nitembee na ulimwengu huko, nikikufia huko, afadhali kukufia huko kuliko kukufia kwangu.
Lakini sasa unataka kujua, alafu unajua wazazi watalia siku mbili tatu wa hili.
Ndivyo nimekuja kujua.
Eh. So usifanye kitu yenye inajiumiza juu ya, unajua mzazi all the time anakuanga akikutakia mazuri. Sisi ndo tunakuanga watu wenye tuko na kichwa ngumu. Sasa si uende tu useme sorry urudi shule.
Ah, hiyo
Unasikia venye nimeanza na kukuchocha, lakini nimekuja nikaona hii story ni kama inataka kukua serious bwana.
Hiyo jina. Alafu ni
Lakini wao exact wanasema uapologize. Sasa kwani ama kuna kitu uniambii?
Na niende kwa Ah ah, ni kuanguka tu.
Lakini sasa hiyo hakuna kitu ulikuwa umekosea.
Mimi nimewaambia hata walifanya aje.
Hata mi siwezi hapo. Okay.
Nimewaambia siwezi.
For the sake of peace unaweza apologize, lakini sasa why are you apologizing in the first place? Kwani kuna mtu mwenye huwa anachoose kugonjeka?
Yaani hiyo mwalimu ni eti tunakuanga hivi na yeye. Mimi nikifanya mtihani hawezi nimakia kama vile anamakia wengine. Swali ya 2 marks mimi atakuwa ananiwekea half half.
Huo mwalimu ni mwanamke ama ni mwanaume?
Mwanamke.
Ai,
Huyo mwalimu ni eti hata nikifanya nini siwezi.
Huyo mwalimu lazima ni sura mbaya. Anaona wewe ni mali safi, ana feel
Mwalimu anakuanga, hata sijui naweza sema anakuanga.
Budako hawezi kubali kukupeleka shule ingine.
Alisema hawezi. Juu hiyo ni shule ya pili. Nilikuanga Eruma Girls. Nikaanza kuugua, wakasema bua nitoe huko.
Sasa hii umebakisha miaka ngapi umalize?
This year na next year.
Na si uvumilie tu umalize. Unajua venye shule ni important. Saa zingine unaona, saa zingine kwa maisha unakubali tu kukuwa mjinga. Si ni miaka 2 tu uende nje, uko na certificate yako, maisha yako ianze kwenda smooth. Nini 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 hapo. Najua ku apologize ni ngumu, especially kama hujakosea. Hata mimi ni ngumu. Hata mimi kama ni mimi, mi najijua, si eti ninge apologize. But sasa sometimes for the sake of peace, unaona uta make peace na shule na umake peace na wazazi wako. Alafu kitu ingine, sahii unaona hata ukienda, ujue si maisha ya mzazi wako inaharibika. Mzazi wako already anaishi maisha, si sahii yako kwake. Jioni atapika supper na akule na aendelee na maisha yake. Sahii ni maisha yako na iko kwa mikono yako. Unaweza amua uikojolee ama uitengeneze.
For the sake of peace. Unajua at the end of the day, so kwanza uti aciari a Meru bati apologize. So hata ukienda miaka, si mi nimezunguka hiyo Nairobi miaka yote, budangu ameapologize mpaka saa hii? Haja apologize, imebidi tu nimemforgive tu for the sake of my own peace. So utadu? Ka boyfriend kanakudanganya uende kwa.
Hata sina.
Hawezi toka home kama huna plan B mahali. Lazima kuna mahali akili yako inagonga mahali utaenda.
Nimesema, unajua, hata Melody tulikuanga na yeye. Unajua hiyo time nilikuwa nimeamua kuenda. Kufika mahali nikasema hebu nirudi nyumbani. Tukaachania na Melody Keria. Melody hadi wa leo sijawahi muona na macho yangu. Hajawahi rudi.
Lakini sasa unajua wewe unatengeneza story yako kivyako, life yako ikue. Yaani si juu Melody alifanya pia wewe ufanye. Miaka 2 imagine si mingi, umalize tu shule.
Lakini unajua hiyo miaka 2, kitu inanifanya hata mama mwingine aliniambianga, that either utachoose kusoma ama moyo wako. Anakaa akiniambia, yaani anakaanga akiniambia, unajua ako na ma stress zake huko. Anakaa akisema, ni either mimi nikufe ama yeye akufe.
Sasa mbona anashinda akisema hivyo?
Kila wakati anakaa akisema hivyo, hadi chief akaitwa, bado anakaa akisema hiyo statement, ni either ukufe ama nikufe. Before ilikuanga mamangu, sasa imerudi mimi.
Hiyo ni mbaya. Hauna mtu kama anko yako hivi, anti yako?
Wamekosana hivyo.
Hakuna mwenye unasikizana naye?
Wamekosana hivyo, hata niende wapi?
Mazee, unajua nikikusikiza hivi bana nikaa najisikiza, yaani venye tu maisha yangu ilikuwa, lakini sasa mimi hiyo wakati sikuanga na mtu mwenye naweza enda niongee naye nimwambie hivyo ani advice. Unakufa tu na shida zako ndani ya roho kisoja. Sometimes unajipata ume make the wrong decisions zenye hata hukuwa umepanga kumake jo. Na ni sad sana. Saa zingine wazazi pia wanakuwa very harsh bana. Sasa sahii hujaenda shule siku ngapi? Hiyo ni incident ya lini?
Ya, niko na wiki 5 nyumbani.
Wiki 5? Na hiyo si ni karibu term mzima? Na budako hasemi kitu?
Hakuna, ni kukaa akisema ni either ukufe ama nikufe, ama uniondokee.
Budako naye ni dikteta kama ama wazazi wa Meru wanakuanga hivyo.
Lakini si wote. Unajua, inaambiangwa, usitake kusema sana. Mtoto anaweza kuambia kitu na we, yaani mnaambiana,
Mnaongea, mna reason pamoja.
So, ukisema, ukitaka kuongea peke yako.
Yeye anataka sheria ndio ikue.
Na mimi hizo sheria nakwambia sasa, nilikuwa nauliza sasa, nilikuwa najua mimi nimepotea jicho tu. Sikuwa najua.
Sasa hii ukibadilishiwa shule unaweza kubali kwenda shule ingine?
Mimi haina shida. Kuna aunti yangu kwa his process. Akasema, hebu anichukue, anipeleke shule ingine huko. Nilikuwa nimekuja kufanya clearance. Wakakataa nifanye clearance.
Hiyo shuleni sasa ikakataa ama wazazi?
Hiyo shule na wazazi. Wakakataa nifanye clearance. Babangu akasema, hiyo shule unaenda. Ukataa wapi?
Hapa.
Hapa. Sasa aunti yangu hata walikosana na yeye. Hivyo hivyo.
Ni ngumu. Sasa
Niliacha nimwandikia hapo. Nikamwambia, kuteseka sitateseka. Afadhali niende na barabara hivyo nione kuteseka na barabara hivyo kuliko kutesekea kwa mtu.
Ni ukweli, lakini sasa unajua huko nje nako ni kubaya kuliko huku nyumbani saa zingine. Mi naweza tu kuambia usifanye mambo na hasira. Juu sahii unajua uko na hasira. Sahii hata advice zenye nakwambia zinaingilia hapa uko like, wewe hunielewi, huwezi elewa. Mi naelewa walai juu partially nime go through vitu almost the same na zenye una go through. Si nakwambia hata wewe uko lucky unaweza ongea na mtu kama mimi. Sasa mi niko nakufanga na shida zangu tu kama, lakini mazee unaona huko nje jo, huko nje, yaani huko nje, kando na huku nyumbani, huko nje maisha si venye. Sasa ukiwa huku ndani, huko nje unaona ni kama ni kuzuri, ni kama kunapendeza, ni kama kuko na freedom, sijui kuko na sherehe. Lakini once umeget huko nje, utaanza kutamani huku ndani. Wala sikudanganyi, huko nje ni kumoto, ni kufire bin fire.
Sasa hii maisha.
Mi wala yani najua huku ndani kuna a lot of frustrations, wazazi ni wakali, lakini yani kama ungeniuliza, heri kupambana na shida za nyumbani mahali uko catered for kuliko kwenda kupambana na shida za nje mahali hakuna mtu anakujali. As much as budako sahii ni mkali, amekasirika nini, anasema venye anasema, deep down anakupenda kidogo. Huwezi sema tu ati anakuchukia, anakujali. Pia wewe labda ni kichwa ngumu.
Unajua huyo kuua mtu ni dakika. Niko na sistangu neti alikuwa namuua ni panga ilimiss.
Hata mimi budangu ndio nakwambia mimi naelewa zile vitu unapitia juu partially ni vitu nimepitia. Mimi babangu ashanirushia hadi shoka. Budangu ni yani tuseme huo baba yako ukimdescribe nasikia ni kama una describe baba yangu. Ukiniambia hizo vitu zote zenye zimehappen na feel ni kama una describe life yako. Yani ni kama umepata the right person mwenye anaweza address shida zako yani. 'Cause ni vitu nime go through jo. Lakini hata kama ni mbaya aje jo, huko nje ni kumoto bana. Kama tu budako anaweza kubali uende kama kwa huyo anti yako utulie huko usomee huko nini, inaweza kuwa better.
Kwa amani. Hata anashinda akisema kwa category mimi, shusha yangu, anti yangu, uncle yangu. Amesema ni either mmoja akufe ama yeye ajiue. Hiyo sistangu panga ndio ilimiss, anakuanga amekata hivi pua hivi.
Walai.
Hivi niambie huyo mtu kukua ni Hakushikwa, iliishia hapo tu.
Na hakushikwa? Kwa boma.
Yeah.
Na mkienda kwa chief?
Kwa chief sasa, unajua mwenye ako na hiyo ni nini, mamangu. Sasa mkiongea, wakiongea wawili ishe.
Mazee mi jo, yani I wish tu ningekuwa naweza kusaidia jo. Juu mazee jo. Maana hii maisha huko nje mjini saa hii kwanza unaona saa hii ukishatoka kwa mikono ya babako hivi uende kama mwaka urudi, saa hiyo kwanza ndio amekasirika zaidi. Ama uende tu apologize. Kwani kuna mahali utakatika?
Sitakatika, lakini unajua hata nikiapologize.
Ni sawa, mi najua, mi na accept the fact that hujakosea. Hiyo mi sikatai. Sikwambii uende uapologize juu umekosea. Yaani ile tu ukuwe the bigger person. Saa zingine kwa maisha inatakanga unajifanya the bigger person.
Unajua sasa kusema sorry si shinda. Hiyo sina shinda na hiyo. Niseme sorry, amesema sitakuwa maisha ya boarding tena. Nitakuwa day scholar juu kuna kitu anataka kutoka Kwangu.
Kwako.
Sasa hiyo kusema nisikuwe mboarder, na ameambia walimu hata afanywe nini, hataki nikuwe mboarder. Na si ati hana, si ni shida ya pesa. Ni eti anakaa akisema sijui hataki watoto, ni either aniue ama ajiue. Na akasema sitaki nikuwe mboarder shule tena. Na akitoka tu hivi akilewa, afadhali nimsikie akiwa huko nikimbie.
Anakunywa pombe akikufikiria.
Akinifikiria mahali niko.
Na mazee, wazazi saa zingine jo.
Sasa mimi naona kama ni kishetani tu kimemshika juu. Ai.
Hapo ndio mtu anasemanga aombewe, lakini sasa hata maombi isaidii juu maombi nayo bila action bana, hakuna kitu yenye inafanya yani.
Kama huyo.
Hakuna mtu kaa sasa unasema anko zako na anti zako wenye wanaweza ongea naye wamekosana, chief ndio huyo.
Wamekosana.
Ukimpeleka polisi, polisi hawatakusaidia, watamuita wamuongeleshe, alafu jioni mkirudi kwa boma atake kukuua tena.
Ndivyo nasema, Kuna mwenye alikuwa ananiambia mpeleke kwa polisi, nikasema sasa hata nikuguza kidonda sana.
Polisi ataenda atoe pesa, alafu akitoa pesa like shida hizo stori za children office nini nini. Ukienda huko wewe kama mtoto usikizangwi, mzazi ndio atasikiza. Wewe utafika huko uzimo uambiwe oh. Okay, mi sikatai, unaweza kuwa uko right na pia unaweza kuwa uko wrong. Unajua nao wazazi wanaangalia vitu na different, walimu wanaangalia vitu different, na wewe unaangalia vitu different. Lakini sasa nikikwambia ukweli yenye naweza ambia sistangu, yani kama sistako mkubwa, unaona kati ya wewe na walimu na wazazi, we ndio mrahisi kunyenyekea hapo hivyo.
Eh, mi ndio rahisi kuwa.
Ukuwe tu chini, ukuwe mjinga. Unaona watu wajinga ndo wanaishingi maisha marefu.
Juu babako ukingoja apologize, my friend, utateseka, uolewe, uzalishe watoto wanne, utupwe, uze uolewe na hata apologize. Wangu mpaka sahii nangoja apologize, haja apologize and vizuri completely deep down in my heart najua he owes me an apology, but hiyo nayo nishakubali it's not coming. Mwalimu ako pale afanye kazi yake, afundishe, jioni aende nyumbani. Hayuko pale kuparent mtoto yeyote. Juu ingekuwa ni mwalimu amekupiga hivi venye budako amekupiga, sasa ingekuwa ni story ingine different, ni kesi na nini nini. Sasa wewe kwako maybe unaweza kuwa unajiona umefika, we ni mtu mzima, lakini mi nikikuangalia we ni mtoto. Hata mtu mwingine akikuja hapa atakwambia we ni mtoto. Sasa we ndio unanuka maziwa. Wewe ndio unanuka maziwa. Wewe ndio ukubali unyenyekee, uombe msamaha mahali wanataka msamaha. Hata kama unajua saa zingine unaomba msamaha hata kama hujakosea. Alafu for the sake of your life mazee, usikubali kupotea shule ati uende. Sahii unaona hata kama utaenda kwa rafiki yako ama kwa sijui kazini yako. Sahii unaona mtu kama mimi sahii nikudanganya nikwambie juu unateseka na kuchukua niende niishi na wewe Nairobi. Nitakaa na wewe mwezi hiyo. Mwezi wa pili ukianza kuniambia nibaie mafuta, sijui nasikia kukula, sijui nisaidie 100, nitachoka juu mimi ni binadamu, nitachoka. Sasa hata ukitoka hapo uende kwa rafiki yako, hata uende kwa kazini yako, hata kwa huyo anti yako, itafika tu mahali atachoka juu it is our nature as human beings kuchoka na mtu ara. Sasa mimi as of now, mi naweza kuambia tu hivi, kama yani tu unaweza tu jifanya tu mjinga tu, si juu we ni mjinga ama juu we ni fala ama juu wao wako right we uko wrong ama we uko right wao wako wrong, yani tu for the sake of peace, for the sake of your future. Yani mi yani naweza taka nikutane nawe 5 years from now, uko we ni daktari, we ni nurse, we ni nini, uende tu ukubali tu venye mzae anataka.
Sasa kurudi nyumbani ndio shida sasa.
Sasa si hapo sasa ndio unaongea na mtu kama anti anakupeleka, mnaenda mnakimbizwa na panga nyinyi
Auntie mwenye ako ai, hakuna mwenye ako karibu.
Mnakimbizwa na panga nyinyi wawili juu sasa hii wazejo. Kama sasa hizo ni nguo zako?
Zingine nimeacha huko.
Wapi Karandi? Sasa leo jioni ya leo umepanga kulala wapi?
Sijui.
Hujui?
Nimepanga tu kuenda hivyo mahali kutakuwa usiku.
Unajua chances za kwamba leo utalala kwa nyumba ya boy ziko 90%. Juu sahii ukitoka hapa uende uzurure ifike saa 2 ujipate una mahali pa kwenda, hakutakosa kijana atakuuliza, "Hey, mrembo, mbona umekaa hapa kwa baridi hii masaa, mbona uko kwa nyumba? Twende hivi nikununulie chai." Hivyo ndivyo utajipata kwa nyumba yake juu ya mahali pa kulala, na babako ako na nyumba. Juu ya hasira. But mi sikujudge. Mi na understand where you're coming from. Mi na understand hizo vitu zote zenye unasema zenye una go through. Juu ni 100% vitu zenye nime go through. But mazee sitaki you make the same mistakes zenye mi nilimake. Unajua mi nili drop out of school form 1 second term. Ati juu step mother amefanya, father amefanya nini. Nilikuwa nadhania wakati nafanya hivyo ni watanitafu. My friend, hawakunitafuta. Hawakuteseka. Wao wameishi maisha yao, mi ndo nimekuwa nikitesekea Nairobi mpaka saa hii venye sasa God ameanza kunirestore. So mi siwezi taka kuangalia mtu kama wewe ukimake the same mistakes zenye nilimake 14 years ago mazee.
Watu wanakaa wakiniambia huko nje.
Huko nje ni mi nakwambia from experience, I swear to God, huko nje utakaa huko nje siku moja unakaa hivi unatamani ungekuwa kwa jiko ya mamako kama venye nimekaa hapa kwa jiko ya auntie. Unakula githeri. Sasa umekaa mahali hivi saa 8 usiku uko nje hujakula supper, huna hata shilingi, kunanyesha. Na kama msichana, the only way unaweza ondokea hiyo maisha ni kulala na mwanaume. Na hakuna mwanaume mwenye atakuchukua akufuge kwake, akupatie chakula, akupatie nguo, akupatie pesa bure. Kidogo kidogo uko na mtoto, chances za kwenda shule kabuti. Yani before you make decision yoyote, you really need to think and think very hard. Uangalie hizi challenges kidogo za saa hii za 2 years umalize shule. Unajua ukikuwa nako ka certificate ka form 4 unaweza hata enda uandikwe hata kwa kampuni ama hata karani wa majani pale factory. Bila hiyo certificate, the only ticket wewe inaweza kusaidia ni mwanaume.
Ama ukuwe mama fua, ukuwe unafulia watu nguo vibarua, ama unaenda vibarua za kulimia watu mashamba. So uamue ukae na hii discomfort kidogo ya 2 years, ujikaze umalize shule, from there sasa uendelee. Ama uamue hii discomfort is too much for you, uende uteseke another 15 years before sasa ufike mahali mimi nimefika sasa, akili imeanza kurudi and inakwanga ni too late walai. Imagine saa hii venye saa hii ni saa ngapi? Wacha niangalie ni saa ngapi. Saa 10 na 58 na ujui mahali utalala leo jioni, haujui chenye utakula. Mazee, nashukuru Mungu umefikiria hata ukapitia hapa.
Hata mimi ndio nasema kama tulikuwa tumepatana na mtu kama wewe jana hivi na singeenda.
Sasa unaona already usha amefaka.
Eh, nilikuwa kama tungepatana na mtu kama wewe jana singeenda.
Mi nakuelewa walai. Yaani hadi hiyo story inanifanya na feel emotional. Unajua hizo vitu zote zenye una go through ndo the same same. Yaani tuseme tu ni Mungu tu amekuu. Alafu umepata, si unaona umepata nikichemsha maji nikaoge. Hizo vitu zote zenye una go through in the name of parents, family, na go through. But sasa mimi ukweli tu yenye naweza kuambia, I swear kutoka kwa roho yangu. Huko kwenye unaenda ni kubaya kuliko huku kwenye unatoka. Hii moto unatoroka huku, hii huko nje ni kama sasa imemwagiliwa petroli.
We, sasa
Na huko nje kama una certificate, hauna degree, hauna certificate ya form 4, wewe kama msichana, wanaume watakukanyaga vibaya sana. Atakuwa anakuchukua, anakaa na wewe miezi 3, anakutumia, anakutumia, anachoka na wewe, anakuachanisha. Unaanza kuteseka tena. Mwingine anakuja anakudanganya, anakuchukua, anakuweka kwake. Bahati mbaya ushike mimba, akutupe. Mwingine akuja akwambie nizalie nikulelee huyu, mimba ya mtu mwingine different. Yaani wewe kama msichana, kitu yenye tu unaweza toka nayo nyumbani saa hii kama una urithi, masomo. Hiyo tu. Bwana, huko nje ni kubaya my friend. Kama una, mi unajua mi ni form 1 dropout. Mi nakwambia from experience. Sikwambii ya movie ama nikwambie nikubambe. Mi nakwambia ukweli venye naweza ambia sister yangu. Wala huko nje ni kubaya. Itabidi tu umenyenyekea, ufuate sheria za mzazi. Juu hii mambo yote ni sheria zinakuwa ngumu. Hakuna mahali hakuna sheria. Hata sasa nikikutoa hapa niende nawe kwangu, kuna sheria. Nitakwambia usikuje hapa saa 3 usiku. Hauwezi enda huko uzunguke huko kwangu kuja saa mimi mwenye nyumba nifike kwa nyumba mbele yako. Nakwambia ukikula chakula usiache vyombo kwa sink. Nakwambia ukiamka asubuhi utandike kitanda. Kama hizo sheria ni ngumu, tutaanza kukwaruzana ki. Lakini kila mahali kuna sheria. Na sheria za mzazi nazo hizo haziulizangi. Mzazi ni kama serikali. Haulizangwi maswali. Venye tu ameamua, serikali inaamka kesho inasema mafuta imepanda, mnateta, mnazunguka kwa barabara, mnabeba nini, mnachoma maduka, bei ni ile ile. Sheria ya mzazi ni hivyo hivyo. Mzazi akisema amesema, haulizangwi maswali. Saa zingine zile vitu zenye atasema hazitatufurahisha, hatutataka kusikia, hatutataka kufanya, lakini sasa tutafanyaje? Juu ukitoka kwa hiyo mikono ya mzazi utaenda wapi?
Afadhali nirudi nyumbani. Sasa nauliza.
Sasa wewe rudi nyumbani, kama unauliwa leo uuliwe, saa 3 tukuzike. No, niko
Kurudi ndio shida nauliza sasa. Nitaenda nianze wapi?
Mama ako home
Eh, wako nyumbani.
wote.
Eh, ulienda wapi?
Unataka kuniambia eh? Sahii utoke hapa, hata usiende na nguo, uache, tuseme uache kama hizi nguo hapa, uende tu home, uende tu pate babako na mamako, uende tu sahii ukilia, umpigie magoti, si usikize, umpigie magoti, umwambie mi baba na mama, walai mimi sijui ni shetani mgani alikuwa ameniingia, lakini nimeenda hivi nje, nimeona hapana, wacha nirudi home. Na mimi nimekosa, yani ushaisikia unaomba msamaha na hujako baba, mimi I'm so sorry for everything I've put you guys through, naomba unisamee, unipatie another one last chance ya kukua mtoto mzuri, kukua your daughter mzuri. Umwambie baba, mi nataka kurudi shule, sitasumbua, nitaomba walimu msamaha. Like ujifanye tu mjinga wa mwisho. Unataka kuniambia budako hawezi kusikiza?
Anaweza lakini
Sasa unaona wewe uko na chance.
The fact that unajua ungeniambia hawezi, atanikata na panga, ataniua, hiyo ingenishtu. Unaona the fact that unasema anaweza lakini wachana na lakini. Unaona mimi hivyo venye nimekwambia. Mi nishaitoka Nairobi kama niko mgonjwa TB, ni kukufa na kufa, na sasa hiyo nalala nje. Nikakaa hivi nikasema mi wacha nirudi kwetu. Sasa mi kwa akili yangu nadhani mi ni ule prodigal son wa Bible, nitarudi nipate wananiimbia welcome welcome ati banquet nini. Nilienda kwa budangu hivyo venye nakwambia uende ufanye sahi uapologize, umpigie magoti, umuombe msamaha before it is too late. Nikamuomba msamaha, nikalala, na asubuhi wakarauka kunifukuza wafunge nyumba waende kanisa. Na sasa niko mgonjwa, ni kukufa na kufa, nimekonda mpaka ungeniona ungesema niko na ukimwi. Ndio maana mi nakwambia mapema ndio best. The fact that unasema kuna hiyo chance budako anaweza kusikiza, wala take hiyo chance, hata si kesho, sai sai. Ndio kama wanaenda wakufukuze, wakufukuze mapema before giza iju iingie. Alright. Mi naona mimi siwezi taka nikupoteze. Mi nakutara kama sistangu venye naweza ambia sistangu mdogo.
Kaburi konekire rigi.
Mbori ere au after gutwira ngai turendirie mbori anga twathithia anga tweta. Wala sai tu uende tu upigie budako. Sai kwanza utawapata hapo jioni ndio wanakunywa chai. Ukiwaona hivi unajipiga hadi magoti, unaambia mom, dad, mi sijui, lakini tu hizo masaa kidogo nimeenda hivi. Mi sitaki maisha ya huko nje. Nimekuja tu kuomba msamaha na kusema ni sorry, na mimi nimekubali, nitaenda shule niombe msamaha. Nimekubali. Na you mean it. Okay, you mean it, but you mean it. Yani for you it should be you mean it for you, not even for them. Una get? Itoke yani ukiwa hapo, by the time unatoka hapo unafika hapo kwenu, unataka ufikirie future yako ni nini, unaweza taka na maisha yako, unaweza taka kufanya nini. Usifikirie tu juu mimi ni msichana nikuwe mkubwa niolewe nipate watoto. There is more to life. Huwezi taka kwenda holiday Dubai, uko na career yako, uko na pesa zako, mwisho wa mwezi unakula mshahara yako ya ngiri 70. Like there is more to life beyond kukua msichana na kuolewa na kupata watoto. Yani by the time utoke hapo ufike home think kuhusu venye unaweza taka life yako. Yani uamue tu, miaka 2 si mingi, uende tu unyenyekee, usome, umalize tu. Unaona sasa ungekuwa umemaliza ati high school hiyo form 4 nini nini umemaliza. Imagine budako angekuwa anashughulika na wewe ana jam jam. Uende tu apologize. Unajua hata buda juu sasa already washajua wewe ni kichwa mbaya, huwezi apologize. Unajua kwanza ukienda uapologize watashtuka kwanza. Watashangaa kwani huko kwenye umetoka nini imefanyika? Watashangaa nini imekufanyikia huko mpaka umekuja uko remorseful all of a sudden. So hata hawata react, watakustudy kwanza, wanaweza hata kunyamazia tu kwanza siku 2 wakuangalie. Hapo sasa kesho ndio unaamka mtu wa kwanza vyombo, breakfast wakiamka like unakuwa mtu different na ule mtu mwenye washaiona the next one week. Hiyo hasira yenye budako ako nayo anasema ati utoke boarding school uende day school. Utasikia tu siku moja umeambiwa na Monday ujue unarudi shule, kama kuna kitu unahitaji sema nini nini. Na ukienda tu kuo shule. Mi sijui chenye kilitranspire shule. Wewe umesema ulikuwa mgonjwa, ukaambiwa apologize. Sijui. Mi sitasema ulikuwa right na sitasema ulikuwa wrong. Chenye tu naweza sema, mwalimu ako pale, sahii hauko shule. Mwalimu amelipwa na serikali ama hajalipwa? Nani ana lose? Sasa ukirudi shule unaenda kuanza kukopi manoti za watu sijui za nini, already usha miss hapo. Like ule ako pale, whether ushike ama usishike, whether usome usisome, payslip inaingia mwisho wa mwezi. Life yake inaendelea. Bado anasainiwa maloan huko kwa bank, maisha yake inaendelea. Huku nje walai utapatana na watu kama hawa. Huyu sahii atakwambia jioni hauna mahali pa kulala, akupe mahali pa kulala. Hiyo mwezi ingine Disemba nikikuja nitakupata hapo unaosha vyombo na kuita shemeji, uko na mimba. My friend. Haya. Mimi nimekuambia tu kaa sister yangu walai. Na unaona kitu sahihi imekasirisha wazazi wako sana. Ni juu wao wako juu, umekosea, uko juu na wako juu na unataka kupanda juu kuwaliko kama Masai. Mimi niko sure sasa ukienda hapa sasa upigie babako na mamako magoti waombe msamaha.
Ati si eti watakwambia utoke uende. Watashangaa nini imekufanyikia hizo masaa kidogo hujakuwa home. Hata watakuwa watashangaa. Unajua hii, yani itakuwa too different mazi. Lakini mi walai mi nakuomba jo kaa dadangu. Mtu asikudanganye utoke nyumbani ati uende huko maisha ya nje. Huo kama ni rafiki, ni cousin, ni uncle, ni auntie, ni nani. Huo mtu nakwambia one month only atakuwa atakununulia mafuta, pads, ngoja ile siku utamuitisha suruali ama umuitishe bra yako imeisha unataka. Hakuna mtu wa sahii atakuchukua hapa akulee ati ni beshte yako ama ni kazini yako. Hakuna. Kwanza na hii ekonomi ya saa hii unga ni 200. Mtu asikudanganye, kaa nyumbani. Na wakikuua sisi tutakuwa mashahidi walikuua, hatutawaacha, lazima wafungwe. Walai.
Ndivyo nafanya wakitaka kuniua.
Huko nyumbani najua ni kumoto, lakini ile moto iko huku nje, hiyo imemwagiliwa petroli. Hauwezani nayo. Na venye wewe ni msichana mrembo hivi, umekula kula hivi, umejaajaa kwa mwili. Nthaka ici igukinyanga nontu bwa mboco na chapati na soda. Shilingi 50. Unajua ili utoke home, unipate hapo uniambie, "Ah, Mabeta, mimi nasikia kunywa soda." Lakini umetoka home, naweza kubuyia soda. Lakini sasa hii nimepiga raundi zangu hivi jioni, nimetumwa na auntie nikupate karandia hapo, umekaa na wao walevi wa kegi wanakuchekesha chekesha. Hata uniambie nikubuyie soda siwezi. Mi siwezi taka u make the same mistakes zenye nilimake. Juu mimi yani story yangu na si nakwambia yani ni Mungu tu amekusaidia, amekuleta ukanipata nimekaa hapa. Juu kila kitu yenye una go through saa hii nili go through. Lakini saa mi sitaki wewe ufanye mistake zenye nilifanya na hasira. Nikasema ati ukitoka nyumbani unadhani mzazi ndio atakutafuta. My friend, hatakutafuta. Dunia nimezunguka miaka 14 sasa nani amejirudisha? Nani amejirudisha? Unadhani sahii ukikataa shule, mzazi alisoma yake. Sahii ako huko na bibi yake wanakunywa chai wakipiga story. Jioni wanatafuta mtoto mwingine kama wewe umewashinda. Mimi nakwambia ukweli. Walai. Wazee, usikubali mtu akudanganye akutoe home. Mi nimekuambia sahii ni saa 11 na 40 na hujui mahali utalala jioni na hujui utakula nini. Leo kama utalala home, utalala kwa nyumba ya mwanaume. Mi nakwambia ukweli. Auntie hawezi kubali ulale hapa kwake babako aseme yeye ndio amekuharibu. Hakuna mama atakubali uende kwake. Mwanaume tu ndiye atasema kama mbaya mbaya, hata nikipigwa panga kesho nishakamilisha. Hey. Wala mimi nakwambia kaa sister yangu, na mimi nakupenda sana, na mazee nakuombea Mungu.
Ndivyo nitafanya tu leo. Akitaka kuniua.
Hata ni saa hii, sasa ungekuwa kwa mlima unapanda, uende ufukuzwe mapema, urudi tujue ni mapema umefukuzwa. Hata usiethieke au unyenyekee. Hata hiyo story wacha iishe juu sasa mbogi sitaki tena. Isikuwe tena story ya mbogi. Guys, si mumeona nimejipata guidance and counseling. Wacha nikaoge sasa. Nilikuwa naenda, umepata ndio nilikuwa na record podcast. Wacha nikaoge sasa. At least leo nimefanya.